Aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamuwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kazi yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatwaa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Basi Yoshua akawaruhusu watu wakaenda zao, kila mtu kwenye urithi wake. Ikawa baada ya hayo, Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Bwana, akafa, mwenye umri wa miaka 110. Neno la Bwana. Bwana ndiye fungu la posho langu. La posho langu.
Wewe unaishika kura yangu. Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yupo kuumeni kwangu sitaondoshwa. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Kwa kupenda kwake mwenyewe, Baba alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Haleluya.
Sura ya 19 aya ya 13 hadi ya 15. Ni mistari michache sana. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Tendo la kuweka mikono katika maandiko matakatifu ni tendo zito. Kwa hiyo swala ilikuwa sio kuwaombea tu. Manabii, wafalme na hata sasa hivi naona makuhani wanawekewa mikono. Kwa hiyo ni tendo la kuweka wakfu, ni tendo la kushirikisha nguvu, madaraka, uwezo. Na hivyo ni tendo ambalo pengine lilikuwa ni kwa ajili ya watu wa aina fulani. Sasa watoto hapa, kawaida katika maandiko matakatifu watoto wanawakilisha Kundi la watu wanyonge, kundi la watu tegemezi, kundi la watu waliojitenga, kundi la watu maskini, kundi la watu wasio na sauti. Kwa hiyo watu wote hawa wanaletwa kwa Yesu ili awawekee mikono, awape hadhi mpya katika maisha yao, awafanye wana wa Mungu. Na mitume wanafunzi wake wanawakemea. Marko katika Injili yake anapozungumzia tukio hili anaongeza kidogo, sio kwamba wanawakemea, wanawakaripia na kuwazuia hawa wanafunzi. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Pengine ingekuwa ni wale ambao wametengwa kwa ajili ya unajisi, kusema labda wanaogopa, kwa sababu katika Injili ya Marko tunasoma mahali ambapo Yesu alikaribiana na mkoma akamgusa, na Injili inasema kwamba basi ilibidi ajitenge kwa sababu tena kuingia mjini, bali alijitenga kwa muda. Sasa walikuwa wanaogopa Yesu pengine atanajisika. Hapana, ni kwa sababu hawa wanafunzi wanajiona kwamba wao wana hati miliki ya Yesu, wana mamlaka juu ya Yesu. Kwa hiyo wanamtengenezea mipaka ya utume wake. Swala la kujiona kwamba kundi fulani lina umiliki wa Mungu, umiliki wa Yesu, umiliki wa neema za Mungu na karama zake lipo hata katika nyakati zetu. Nilipokuwa na tafakari yenyewe linajiona kwamba lina umiliki wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapo hata katika nyakati zetu tutasikia watu wanasema kanisa Katoliki hakuna Roho Mtakatifu, kana kwamba wao tu ndio wana hati miliki ya kumiliki Roho Mtakatifu. Alafu na wengine ambao wameambukizwa itikadi hizo ndani ya kanisa, na wenyewe unasikia wanasema watu fulani katika kanisa Katoliki hawana Roho Mtakatifu. Na pengine tabia hii ndio ambayo inafanya hata wakati mwingine makusanyiko yetu katika jumuiya yanakosa ladha. Pengine kuna watu ambao wenyewe wanaamini kwamba wenyewe tu ndio wanamiliki Roho Mtakatifu, kwa hiyo kwenye jumuiya tafakari wafanye wao tu, sala wafanye wao tu. Sasa sikiliza tafakari zao, lisali moja. Kwa hiyo sasa unakuta kuna mkanganyiko, na hilo linawafanya watu wengine wajione kwamba wao pia, kwa hiyo hawana uwezo wa kutafakari, hawana uwezo wa kuongoza sala, kwa sababu hilo ni jambo la watu ambao wana umiliki fulani wa Roho Mtakatifu. Sasa unapomwambia mtu kwenye jumuiya tafakari neno, ni kama vile umwambie usije kusali tena jumuiya, anaingia mitini. Nilianzishaga utaratibu kwamba watu wanaposali jumuiya kwenye familia ambako jumuiya watu wamekusanyika kusali jumuiya, basi siku hiyo tafakari itaongozwa na wanafamilia wale, sala zitaongozwa na wanafamilia wale. Watu walikuwa wanaingia mitini sana. Ni kwa sababu ya hii kasumba, hii mentality kwamba jambo hilo ni la watu fulani. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa na dhana hiyo Baadhi ya jamii ya Wayahudi za Wakristo wa kwanza walikuwa na dhana hiyo. Tutasikia hata kesho katika masomo habari za Petro na Paulo. Petro alikuwa na dhana hiyo, Paulo akasema hapana, injili ni kwa ajili ya watu wa mataifa, huwezi kuiwekea mipaka. Kwa hiyo Yesu kwenye hili katazo sasa la wanafunzi wake, naye pia anaweka katazo. Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Sababu za Yesu kuyasema haya tunaweza tukazipata kwingineko katika maandiko matakatifu, lakini pengine ya kwanza iko hapa mwanzoni. Yesu aliletewa watoto ili awawekee mikono na kuwaombea. Aliletewa. Sasa aliyewaleta hatajwi kwa makusudi fulani. Ni dhahiri kwamba kwa sababu ni watoto wadogo lazima waliletwa na watu wazima, na kwa asilimia kubwa hao watu wazima walikuwa ni mama zao ndio waliowaleta. Lakini kwenye Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 44 Yesu anasema, mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Kwa hiyo watoto walipelekwa kwa Yesu, sawa, ni wazazi. Lakini wazazi hawa waliwapeleka kwa sababu wamepelekwa pia na Mungu. Mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Kwa hiyo wazazi wakakubali kutumika kuwapeleka watoto kwa Yesu. Kazi ya Wakristo ni hiyo, kuwapeleka watu kwa Kristo, kukubali kutumika na Mungu kuwapeleka watu wakakutane na Kristo. Kazi ya jumuiya ni hiyo. Jumuiya ni kanisa la ujirani ambalo linawakutanisha watu ambao Baba amewavuta na kuwapeleka kwa Kristo, lakini na wao pia wanakubali kutumika kuwapeleka watu kwa Kristo. Kwa hiyo jumuiya kazi yake sio kuleta utengano kati ya watu na Mungu, kati ya watu na Kristo, kati ya watu na kanisa. Ni kuwaunganisha watu, ni kuwapeleka watu kwa Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea na maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tunatambua wazi kwamba katika jumuiya zetu kuna watu wenye mchanganyiko, kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali. Kuna watu ambao wana imani haba, imani dhaifu. Kuna watu ambao wana imani zilizokomaa, strong. Kuna watu ambao wamekata tamaa. Lakini kuna watu ambao kwa sababu zetu sisi au kwa sababu zao wamejitenga na kundi. Sasa tuhakikishe kwamba watu hawa wote hawa tunawasaidia warudi kundini, tunawasaidia waendelee kuambatana na Kristo. Tusipigilie msumari. Kuna mahali fulani nimesikia hivi karibuni viongozi wa jumuiya wameamua kumpiga marufuku mwanajumuiya mwenzao asiende kusali jumuiya. Hilo haliwezekani. Kama amekengeuka, situmsaidie katika kukengeuka kwake, katika udhaifu wake, atubu arudi.
Lakini tusiwe ni sababu ya kumkandamiza zaidi na kumdidimiza zaidi katika kutokuamini kwake au katika huko kujitenga kwake. Na katika Injili hii ya Yohane sura ya 6 nyuma sasa aya ya 37 hadi 40, Yesu anasema, wote alionipa Baba watakuja kwangu, naye yule yeyote ambaye anakuja kwangu sitamtupa nje kamwe, kwa sababu sikuja hapa duniani kuyafanya mapenzi yangu, bali ya mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo Yesu amekuja na katika kutekeleza utume wake hautekelezi kwa kufuata utashi, matakwa na mapenzi ya wanadamu. Anautekeleza kwa kufuata mapenzi ya Mungu, utashi na mipaka ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kumtengenezea mipaka, au huwezi kumtengenezea Mungu mipaka, ukamtengenezea matabaka, kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya wote. Na huo ndio mpango ambao Yesu aliuzungumzia alipozindua utume wake siku moja katika sinagogi la kule Nazareti. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Kuendelea na kuendelea. Katika utangulizi, Baba Katibu akitupitisha katika mwongozo uliotoka ametudokeza mambo ya msingi. Basi naomba hayo tuyazingatie katika kuyafanya, kufanya jumuiya zetu ziwe ni mazingira wezeshi, mazingira bora zaidi kwa watu wote. Jumuiya sio kweli ni kanisa la ujirani, ni familia. Na Yesu anaendelea kusema, wanaofanana walio mfano wa hao watoto, ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa na panyewe kuna fundisho zito. Kwa hiyo kuhusu watoto sasa, hapa inatumika lugha ya ulinganifu. Mtakatifu Yohane Krisostomo alipokuwa anatafakari sehemu hii ya Injili, akajaribu kuelezea kwamba Yesu aliposema wanaofanana na hawa alikuwa anamaanisha nini hasa. Naelewa kwamba sifa za watoto ni zipi, ni nyingi sana: unyenyekevu, sijui utii, upole na kadhalika. Lakini katika uhusiano kati ya ufalme wa Mungu, yani kati ya Mungu na mwanadamu, basi watoto wanakuwa ni mfano, kwa sababu uhusiano wa mtoto na wazazi umejengwa katika msingi wa upendo tu, kwamba mtoto fungamananisha na mzazi, hasa mama, kwa sababu ya upendo ambao anaupata kutoka kwa huyo mzazi. Kwa hiyo upendo ndio unamuunganisha kwa karibu zaidi mtoto na mzazi, hasa mama. Na Mtakatifu Yohane Chrysostom akasema, ukimchukua mtoto mdogo, hasa wale watoto ambao bado hawajawa contaminated na mambo ya kidunia, watoto wadogo kabisa wale ambao bado. Sasa ukamweka mtoto mdogo, alafu mbele yake ukamweka malkia mwenye taji, huyo ni mwanamke, alafu ukamweka mama yake ambaye amevaa matambara matambara, nguo zenye miraka, alafu ukasema chagua mmoja wapo, atamkimbilia mama yake amkumbatie. Kwake dhahabu haina maana, mali hazina maana, mambo mengine ya kiulimwengu hayana maana. Chenye maana ni upendo wa mzazi. Hicho ndio chenye maana zaidi.
Maneno haya, kwa maana wanaofanana na hao ufalme wa mbinguni ni wao, yanaturejesha katika zile heri. Heri ya kwanza, Injili ya Mathayo sura ya 5 ya kwanza hadi ya 12. Heri ya kwanza inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa moyo, maskini wa roho, anawaini kwa lugha ya Kiebrania kwamba ni wale ambao kwao Mungu ndio ana nafasi ya kwanza kabisa katika maisha. Wanamtegemea Mungu, wanamtumainia Mungu, wamejishikamanisha na Mungu kwa sababu Mungu ni kila kitu katika maisha. Yaani kwamba wao kinachotangulia katika maisha ni ule upendo ambao wanauonja kutoka kwa Mungu na ule upendo ambao wanauishi wakijifungamanisha na Mungu. Heri wenye moyo, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunapoendelea na maadhimisho haya na tafakari zetu, hebu na sisi tujiulize kwamba hiyo heri ambayo hata Yesu sasa hapa anaidokeza kwa namna nyingine, ina nafasi gani katika maisha yetu? Kwa nini kama Mungu ni kila kitu kwetu, kama Mungu anaanza katika maisha yetu kabla ya vitu vingine vyote, kabla ya familia, kabla ya mali, kabla ya kazi, kwa nini watu hawataki kwenda kusali kwenye jumuiya? Hawaendi kwenye jumuiya sababu wengine wanakuambia tumechoka. Sasa ukiangalia nini hasa kimewachosha walio wengi, hasa kina baba. Umesikia hapa mwaliko ya kina baba wajitathmini na kuwe na siku yao ya kusali, kufanya tathmini, kujadili juu ya changamoto za hapa na pale. Kwa wababa wengi wikendi inaanza Ijumaa jioni. Kwa hiyo ikifika ile Jumamosi asubuhi kwenda kusali jumuiya, kwa sababu anakuwa na mzigo kichwani, yaani anaamka na faida. Basi atakwambia nimechoka, hawezi kwenda kusali jumuiya. Lakini kwa sababu bado ukiangalia katika uhalisia, Mungu hana nafasi ya kwanza kabisa katika maisha ya huyu mtu. Vinginevyo angejua kwamba kesho ni Jumamosi, ninapaswa kwenda kusali jumuiya, niende na familia, nifanye moja mbili tatu. Kwa hiyo angeweza hata akawa na kiasi katika matumizi ya vitu ambavyo pengine vingemsababisha ile Jumamosi awe na uchovu na kumsababisha kwenda kusali. Lakini wengine watakwambia tuko busy. Kwa hiyo wanaomba udhuru. Ambao hawako busy ni watoto tu na kina mama. Maana kina mama na wenyewe wana kazi zao. Kuna wengine wameajiriwa pia kama wababa, kuna wengine ni wafanyabiashara kama wababa, lakini wao wanakwenda kusali jumuiya. Huo muda wanautoa wapi? Ni kwa sababu pengine asilimia kubwa ya hawa ndio wenye ile heri ya kwanza, heri walio maskini ya roho. Maana hawa pengine wao wanafanana zaidi na watoto wadogo. Ni lazima tuambiane ukweli na ni lazima ifika mahali tubadilike. Baada ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, hatuwezi tena kuendelea Dharau hata kwa wenzetu ambao wamesimama vizuri katika maisha ya imani, kuyaishi maisha ya familia. Tumwombe Mungu atupe neema ya kubadilika, hasa hapa tunapoanza sasa kuzunguka na msalaba katika jumuiya zetu, katika familia zetu. Basi tumwombe Mungu atupe neema, msalaba huo ulete uongofu, tuwe na mioyo minyofu, tumrudie Mungu, tumpe Mungu nafasi anastahili katika maisha yetu, hasa katika tafakari ya neno la Mungu. Basi Mungu atuguse kwa neno lake, azungumze nasi kwa neno lake, neno hilo lilete mabadiliko yanayostahili katika maisha yetu, ili tuweze kufanana zaidi na Kristo, ili tuweze kunufaika na matunda ya wokovu ambao Kristo ametupatia kwa kufa kwake, kwa kuteseka na kufa kwake msalabani. Jumuiya ndogo ndogo, tusimame tuimbe nyimbo yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, tumpelekee Mungu sala na maombi yetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu na kwa maombezi ya Mama Mtakatifu.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe afya njema ya roho na mwili Baba Mtakatifu Francis, ili aendelee kuliongoza vyema kanisa lako takatifu mahali pote ulimwenguni. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea afya njema ya roho na mwili Askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi pamoja na maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Chamungu, ili waendelee kuliongoza vyema jimbo letu kuu la Dar es Salaam. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea afya njema ya roho na mwili Baba Dekano na mapadre wote wa dekania yetu ya Mtakatifu Monica, ili wapate nguvu ya kuiongoza vyema dekania yetu ili kuweza kufikia malengo Ya kumcha Bwana. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea afya ya roho na mwili viongozi wa halmashauri za walei, dekania, parokia na vigango, ili wapate nguvu na ujasiri wa kuongoza vyema dekania, parokia na vigango, ili tuweze kumcha Mungu katika roho na kweli. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba uwazidishie nguvu, hekima na busara viongozi wa kanda na jumuiya ndogo ndogo zote zilizomo ndani ya dekania yetu, ili uongozi wao utoke uwe katika matashi ya kumtukuza Mungu. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwajalie moyo wa unyenyekevu, imani, matumaini na ulinzi wa Roho Mtakatifu watawa wote wa kike na wa kiume, ili wadumu katika majitoleo yao. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba utujalie uchaji wa Roho Mtakatifu ili tupate kutimiza malengo yetu yote dekania yetu ya Mtakatifu Monica. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mtakatifu Monica, msimamizi na mwombezi wetu wa dekania, tunakuomba uzijalie familia zetu moyo wa kusameheana na kupatana, na utuepushe na roho ya visasi na chuki. E Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monica, msimamizi na mwombezi wa dekania yetu, tunaombea uponyaji wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani. Dawa wanazotumia uzibariki ziweze kuwasaidia kurejesha afya zao ili warejee kwenye majukumu yao ya kutumikia wewe. E Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monica, msimamizi na mwombezi wa dekania yetu, tunaombea msamaha wa dhambi na pumziko la milele marehemu wote wa dekania yetu. E Bwana. Sala ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Miaka Mungu Mwenyezi, neema na upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya imani yetu tunapoadhimisha kwa furaha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama njia mpya ya kuwa kanisa. Tunawakumbuka na kutoa shukrani kwa
Njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapokutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Francis wa Sale na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Ishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tunakuomba kwa unyenyekevu, ili kwa msaada wa Maria Bikira na Mama, kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili na lienee duniani mote kwa kumiminiwa Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Keti.
Jumuiya ndogo ndogo, ifuatayo ni ibada ya kubariki misalaba ambayo tutazunguka nayo katika jumuiya zetu na familia zetu. Basi niwaombe wale ambao wamekabidhiwa misalaba hiyo kuileta hapa mbele wafanye hivyo. Tutakapokuwa tumekwisha kusimama wote na misalaba yetu, tutasimama na tutabariki au tutawasha mshumaa kama ishara ya mwanga wa Kristu ambao tutasafiri nao katika mwaka mzima huu wa jubilei.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, tunakuomba ubariki misalaba hii, maana Msalaba uiokoe dunia na enzi ya pepo wabaya. Kwanza mshawishi wa dhambi alifurahi kwa sababu mtu wa kwanza alivunja amri, akala tunda la mti uliokatazwa, lakini mwisho ulimshinda kwa mateso yako. Misalaba hii itakaswe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanaosali na kuinama kichwa mbele ya misalaba hii kwa ajili ya Bwana wajaliwe, waimarishwe katika imani yao, wajalie wajibidishe kutenda mema, uokoe roho zao, wajalie salama ya mwili na ya roho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumshukuru Mungu kwa vigelegele. Niwaombe wengine tuketi, na sasa tufuate utaratibu wa kukabidhiwa misalaba yetu. Taanza na parokia ya Kwembe. Baba paroko au mwakilishi wa paroko kutoka Kwembe, karibu kupokea msalaba. Tupigie vigelegele. Anafuatia baba paroko wa parokia ya Kibamba, karibu kwa niaba ya paroko. Anafuatia paroko wa parokia ya Kibwegere. Anafuatia paroko wa parokia ya Kiluvya. Anafuatia paroko wa parokia ya Kibaha. Anafuatia paroko wa parokia ya Lulanzi. Anapokea kwa niaba ya paroko wa parokia ya Lulanzi. Anafuatia paroko wa parokia ya Jamaika.
Ya Kongowele. Wanafuatia parokia ya Misusu. Wanafuatia parokia ya Visiga. Wanafuatia parokia ya Mlandizi. Baba Dekano yeye ameshakabidhiwa na askofu, sasa hivi anafanya marudio tu. Mwape pape. Parokia ya Makulumbi Teule. Basi hawa na wenyewe wamesema wabebe wa kiume kwa pamoja na wa. Basi mara baada ya kupokea misalaba hiyo, tayari kwa ajili ya kurudi nayo na kuzunguka nayo mapangoini kwetu, niwaombe twende tukaketi katika sehemu zetu. Kabla ya kupokea baraka ya mwisho, tunalo tangazo au ombi moja linakwenda kwa wanataaluma mbalimbali ambao walialikwa kujitokeza na kuandikisha majina yao, lakini baadaye pia waliandikiwa na barua kama mwito. Ikiwa tupo hapa, basi niwaalike mara baada ya baraka ya mwisho tukusanyike katika ukumbi wa parokia hii. Kristo. Mwisho, kwa niaba yetu sote tupende kumshukuru kwanza Mungu na pia Baba Dekano aliyetuongozea azimisho hili la uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo ndani ya dekania yetu. Baba Dekano, asante sana. Nipende pia kwa namna ya pekee kumshukuru paroko mwenyeji wa mahala hapa, Padre Nelson, na wanaparokia wote wa Mkuza kwa kuwa tayari kutupokea katika siku hii yetu kubwa kama dekania. Baba paroko na parokia, asante. Nipende pia Shukuru mapadre wote ndani ya dekania yetu, maparoko na maparoko wasaidizi kwa maandalizi, lakini zaidi kwa kufika hapa kupokea misalaba hii kwa ajili ya kuendeleza maadhimisho haya ya miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo. Basi mapadre wote na maparoko, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia mpende kushukuru kamati tendaji, kwanza kamati tendaji ya halmashauri ya walei dekania kwa kuweza kupokea mwaliko wa kufanya maandalizi na basi kuwajibika kwa namna mbalimbali. Lakini tena kamati tendaji zote za parokia zote ambazo zilipokea wazo hili na kazi hii ya kuhamasishana ili tuweze kufika hapa kama tulivyofika leo, lakini tena pia na kamati zetu za jumuiya ndogo ndogo ambao sisi ndio wengi tumehudhuria. Basi tumshukuru kila mmoja wetu ambaye ameacha yote mengine akaamua kuja hapa. Asanteni na hongereni sana. La mwisho ni ombi ambalo tumelisikia kutoka katika utangulizi, lakini tena tumelisikia katika mafundisho. Tuachiliane, tuende kwa Bwana, tuachiliane ya kuwekewa mikono, na sio tu mikono, mikono yenye uweza na mikono yenye huruma. Ndio hiyo ni mikono ya Kristo yenye uweza na huruma. Basi twende tukahamasishe huko kuachiliana, huko kwa kuachiliana, tusiwekeane vikwazo, tuondoe vikwazo mbalimbali katikati yetu. Kristo, jumuiya ndogo ndogo. Basi tunawatakia maadhimisho mema ya jubilei hii ya pekee.
Makofi mengine tena
Ya shukrani kwa baba paroko na wanamkuza wote. Asanteni sana na asanteni sana wanakwaya kwa kutuongoza vyema katika kusali kwa njia ya kuimba vizuri. Mungu awabariki katika utume wenu. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi.
Basi nilikuwa nikikuletea misa ya moja kwa moja, misa ya moja kwa moja katika parokia hii ya Mkuza ambayo ilifanyika kwa ajili ya jubilei ya miaka 50 ya uzinduzi wa jumuiya ndogo ndogo. Baada ya misa iliongozwa na Baba Dekano Thomas na sasa imemalizika. Basi nipende kuwashukuru sana kwa wote ambao watakaoweza kutazama misa hii. Basi saidia katika kushare, kulike, comment na kusubscribe. Tumsifu Yesu Kristo.